Mambo ni moto kweli kweli bwana. Kalima Story amefunguka mambo mazito sana kuhusu Harmonize. Hivyo basi kuna jambo zito ambalo Kalima Story ameliongea kuhusu Harmonize siku hii ya leo na masaa machache nyuma. Hivyo basi hii ni habari ambayo tunakumhusisha Kalima Story pamoja na Harmonize. Hivyo basi kisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni ujumbe gani ambao Kalima Story ameuandika kwenda upande ule wa Harmonize. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliandikwa subscribe ili utakufanya upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Hii habari bwana inamhusisha Kalima Story pamoja na mtaalamu wa amapiano kama mwenyewe anavyojiita ama Harmonize. Basi kuna ujumbe ambao Kalima Story aliuandika siku ya leo, na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Kalima Story huwa anaongea ukweli, yani kuna vitu ambavyo yeye anapenda kuviweka sawa katika mitandao ya kijamii, na pia tunaona wazi kwamba kama kina jambo ambalo limetokea upande ule wa WCB ama upande ule wa Diamondplatnumz, basi ataweza kuweka sawa na jambo litakuwa wazi kabisa. Na pia vile vile kama kukitokea jambo lolote upande ule wa Konde Gang ama upande ule wa Harmonize, basi naye atajaribu kuweka sawa upande huo wa Harmonize. Basi kuna jambo ambalo zito leo limetokea katika mitandao ya kijamii ikionyesha wazi kwamba Harmonize ameachia ngoma yake hii ya Teacher ambayo ina sali moja tangu iachie katika mtandao wa YouTube na inafanya vizuri kwelikweli, na mpaka dakika hii ina takribani viewers 400,000 kwa sali moja. Lakini jambo sio jambo bwana, jambo ni ile ambalo amelifanya siku hii ya leo, ameweza kupost kitu ambacho kinamhusisha Harmonize, ikionyesha wazi kwamba Harmonize ni mbaya kweli kweli ama ni mtu hatari katika mziki wa amapiano mpaka anaweza kuwazidi wenzake wakina Diamondplatnumz na wakina Alikiba. Basi Kalima Story leo amepost katika ukurasa wake wa Instagram dakika 5 tu nyuma zilizopita, ameandika hivi, ameandika ila Harmonize TZ anafanya mziki anauweza hadi anakoa kwenye nyimbo, akaweka vimoja vya kuchekacheka hapo, na pia akaendelea kusema kwamba huu wakati wako baba, ulikuwa ukiimba wimbo mzima raia watapenda. Da, wakati bosi wako anahangaika kukopi mabiti, wewe kweli ni teacher na unaonesha wewe ni teacher wa namna yako. Hivyo basi akaendelea kusema kwamba umeonesha namna ya kutengeneza mistari mikali. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba hapa anaweza kumsifia Harmonize na anaweza kumponda Diamondplatnumz kwa sababu kuna ngoma ya Naanzaje inaonyesha wazi kwamba amekopi beat kutoka kwa Otile Brown ambaye inafahamika kwa jina la Kind of Love. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Diamondplatnumz anakopi mabiti upande wa wasanii wengine, lakini upande wa Harmonize inaonyesha wazi kwamba ana mistari mikali na anajua kutunga nyimbo kweli kweli za hizi za maadhi ya mapiano. Huu ni ujumbe ambao Kalima Story ameandika, lakini inaweza ikawa ni kweli ama sio kweli. Basi nawe unaweza kutoa ushauri wako hapo kama ni kweli ama si kweli, ama wewe kwa upande wako unauonaje hilo swala. Lakini inaonyesha wazi kwamba Harmonize yuko juu kweli kweli kuliko Diamondplatnumz na kuliko upande mzima wa WCB, ni kwa maoni ya Kalima Story. Basi tupendeza zaidi kutoa nayo comment yako kuhusu swala hili, hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out.